Nyingine couple zinaendelea jamani, couple ni nyingi hapa. Inabidi nisifanyie surprise hizi couple. Couple ni nyingi jamani kwenye shughuli yetu hapa. Namuona Ngosha akiwa na shemeji yangu. Ah, jamani Wasukuma. Wasukuma mmenishinda tabia mjini. Wasukuma mmenishinda tabia mjini Dar es Salaam jamani. Kwanza hongera ndugu yangu. Sema mnaendana.
Ngoja ni meza.
Unamaliza?
Na meza.
Unasema?
Roja ukoje lakini?
Za size show.
Hapo
Sema mnaendana. Leo nimependa leo couple huyu.
tunajua.
Eh? Mnaendana?
Tunajua.
Nimependa ile nimekusikia umesema kwamba na ni mjamzito.
Eh?
Ha?
Eh?
Ha?
Eh?
Unamsikia?
Eh? Eh?
Hatujasikia.
Umesemaje?
Mimi sijamuelewa. Muulize. Roja unasema?
Umesemaje?
Kasema kwenye mic pale na ni mjamzito.
Nani?
Nani?
Sijui mimi mwenyewe.
Kwa tunamwongelea mwenye shughuli.
Ah bwana msitufanyie.
Si ndio baby?
Eh, mwenye shughuli ni mjamzito.
Kwa sababu pale Othman Jaidi alikuwa na Othman Jaidi upande Othman Jaidi afu huyu alikuwa upande huu. Ni nani huyu? Alikuwa Duli.
Mm.
Huyu Ngosha alikuwa
Ah.
Mchumba wangu.
na nani pembeni? Ah, pale kwenye ile challenge ile.
Ndio yeye.
Eh, tulikuwa mimi na Osman.
Sema Othman ameshindwa, yeye akapatia, akaulizwa. Akasema experience imetoka wapi? Akasema bwana ni mjamzito.
Sasa mjamzito anakuja na experience ya kuvalisha pampers. Amevalisha nani pampers?
Anavalisha mimba. Kwamba anavalisha mimba.
Anavalisha mimba.
Ananifundisha tu.
Hivi haya mahusiano haya kwa haraka haraka, yani nyinyi mmekutana vipi kwanza?
Ni Mungu ndo ametukutanisha.
Kitu gani cha special ambacho pia anachongosha ukasema sasa bana maana mimi sitaki mwanaume yoyote Dar es Salaam hii, nataka nikae na Ngosha.
He's a good guy, he's caring, he's lovely and ni anampenda Mungu. He prays.
Toa mkono, ehe. Kwa sababu unavyoongea una okay sawa eh.
Nilikuwa natafuna jamani. Ni mtu ambaye anapenda, anajali, anajali sana. Akiona hata nimenuna kidogo anakuwaga like nini shida, nini shida. Ni mtu ambaye anajali, so that's
Last time nilifanya naye interview na moja kati ya story ambalo pia nilimuuliza kuhusiana na issue ya kukea hasa kwenye masuala ya maokoto. Anakokotesha?
of course.
Kaka, mimi naongelea mambo ya mia mia kwenda mbele.
Mbona kama hujui Roja?
Sijui ndio maana nauliza.
Oh, basi nakujuza, he's good at it. Ni mzuri kwa hizo mambo.
Yaani mimi siongi, nampa mali zangu, ananifundisha kuzitumia
Exactly.
Lakini ili uhusiano naliona mitandaoni kule Mwanza unalijua?
kila sehemu.
Au unataka ushahidi?
Nataka ushahidi.
Nitakutumia.
Unajua kwa nini unaficha nini? Unajua kuficha mahusiano ni kwa mtu ambaye sio mwaminifu. Unaficha nini? Watu wanasema siku na dua mbaya. Si Mungu yupo? Atalinda.
Amekupa nini kwanza Melody?
Eh?
Amekupa nini mpaka
Nimempa moyo.
kweli?
Ananipenda, ananiheshimu, ananisikiliza, ananijali, ana huruma. Nikiingia supermarket hata kama nina mzigo, anaweza akanunua akatoa hela yake.
Kweli?
Ah, huyu si mtu na nusu. Sema ukijaji kitabu kwa nje huwezi kuelewa.
Wewe?
Mpaka ukifunue.
Unajua tabia za Wasukuma lakini Melody.
Mimi ni Msukuma, excuse me.
Hivi Wasukuma kwa Wasukuma?
Home girl.
Anasonga ugali wa watu 7 huyu.
Ah, sasa mambo yake hayo.
Saba tu.
Wewe angalia hapo sahani ishaisha hii.
Sawa. Sijapenda. Sijapenda Roja.
Dakika 0. Lakini Wasukuma sio vitu vyenu hivi.
Ameni. Eh? Hatuna namna, sasa tumekuja tuko da.
Yaani hivi tunapiga na tukienda baadaye nyumbani tunapiga.
Eh.
Yaani tumekula tunaenda nyumbani tunaenda kula.
Yaani nimetoka hapa mmeenda kula tena.
Eh.
Ukifika unasonga tena ugali mwingine.
Ugali. Mwambie ugali gani?
Ugali wa muogo. Kwani hivi usisha posti?
Nina video, I have the videos.
Ugali wa muogo. Anapika ugali wa muogo. Nitafutie mwanamke da hapa anayejua kupika ugali wa muogo afu awe mzuri kama huyu.
Kweli?
Ukimpata njoo kupe hela. Ugali wa muogo.
Sawa, katika moja kati ya kapo ambazo pia sasa hivi zinafuatiliwa mitandaoni kapo yenu. Mimi nimependa sana. Kabisa mimi nafuatilia Ngosha. Ndugu yangu Ngosha naona jinsi ambavyo anavyokutengeneza tengeneza.
Homeboy huyu. Homeboy.
Hana shida, hana shida.
Ndoa lini sasa?
Nitakwambia wewe kabla sijamwambia mtu yoyote. Sio sasa hivi lakini I'll tell you.
Ah, kwenye kamera hapana.
Ah, nitakwambia hata kwenye kamera, don't worry.
Basi niambie sasa hivi.
Ah, sio sasa hivi.
Ngosha, kwa nini hataki kusema tarehe ya ndoa?
Nimemkataza, nimekwambia ananitii. Nimemkataza usitangaze. Wabaya wengi.
Ngosha wanasema maana mpenzi wako anakupelekesha pelekesha sana, unatubu sana kweli?
Watu shida, ngoja nikupe elimu moja. Kila mtu akiwa na mwanamke mzuri anasakamwa. Si umenielewa? Anasakamwa, anaonekana kama vile yeye ndo hafai, wanafaa sisi kina nani. Alafu wanaokushauri wao wanamDM.
Wanamdiem.
Yani wanaweza kukushauri kwamba mwanamke mzuri atakuumiza kichwa, alafu baadaye wanamDM, wanamtaka wao. Kwa hiyo kijana, kwa mahusiano ulionayo, mpende mwanamke wako, achana na ushauri. Mapenzi ya wawili. Hata Adamu na Hawa waliharibu mahusiano yao kwa sababu ya kumsikiliza nyoka. Basi.
Na sasa akitaka kukuacha unaanza kulia.
Analia sasa, sinampenda. Kwani silie? Nalia. Sio kulia, nalia na garagara, natoa na makamasi.
Umerishia tabia Ngosha.
Napiga kelele mpaka majirani wanakuja kunisaidia. Na nini naambia nimemuuzi. Amekasirika. Naombeni mnisaidie. Akikasirika mimi naenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa nisaidie.
Ulishaenda kushtaki kwa serikali za mtaa? Ulienda kushtaki kwa serikali za mtaa?
Huwa anaanza na Mungu, hatujafika huko. Mungu huwa anarekebisha.
Hivi hivi bado wanamsumbua, wanakuona kwenye mahusiano naye afu bado wanamDM, wanamtaka.
Sasa si mwanamke mzuri, ataacha kusumbuliwa vipi?
Una page yake ya Instagram?
Wewe unakuwaje na mwanamke alafu asumbuliwi? Acha mwanamke wako atongoze, unajua kwa nini na kitu. Mwanamke wako hapo atongoze, sasa wa nini huyo?
Hadi wewe mwenyewe utaogopa.
Unaogopa. Mwache, ana gundu. DM yake mimi naingia naangalia, sio DM, Snapchat, DM, message, WhatsApp, kila kona.
Ah, jamani nimefikia hatua hiyo.
Eh eh. Na and more.
Tuko mbali.
Umepunguza marafiki sasa hivi baada ya kuingia kwenye mahusiano na Ngosha.
Kwani ana marafiki huyo?
Mimi marafiki, you can count my friends, you can count. Wewe nitajie rafiki yangu.
Natalia.
No, she's there, she's my friend, yupo. Yeah, but yeye mwenyewe anajua nina mahusiano, so
Lakini zamani ulikuwa na gang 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 gang.
geng geng kina nani? Wataje, I'm very okay.
Ah, niwe.
Saidie.
Ehe.
Kuwa na kufahamiana na watu au kuishi na watu ni connection. Si umenielewa? Kwa hiyo kuwa na gang, kuwa na washikaji. Sababu hata mimi nilikuwa na gang, lakini mnapofika kwenye makubaliano kuna mtu anakuwa muhimu kuliko gang, lakini gang hamna mtu ambaye hana gang. Wewe una gang, yeye ana gang, mimi nina gang na mwingine naye ana gang. Hivyo hamna mtu ambaye hana gang.
Lakini watu wanasema eti oh, Ngosha na mpenzi wake ile ni kiki, wanafanya tu kazi sijui na nini, wataachana.
Ni kazi and more. Tutaachana kwenda wapi?
Hayo mambo ni dua za kila mwenye roho ya korosho. Kitu cha kawaida sana.
Thank you. Yeah.
Alafu sio sisi tu. Hata wao kuna watu wanaombea dua ya kuachana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, bongo tushavizoea. Simeelewa. Pengine hata sisi tushaye kumwombea mtu dua ataachana, labda ndio yanarudi kwetu. Kwa hiyo vitu vya kawaida. Alafu sisi tunaishi leo, hatuishi kesho, kwa sababu kesho ni ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunapendana leo, hayo about tomorrow hatujui.
Unawaambiaje? Unasema watu mtaachana tu.
Kesho ina Mola lakini siachani naye.
Unasema
Kesho ina Mola lakini siachani naye.
bwana bwana bwana. Wasukuma na mapenzi wapi na wapi?
Ha, wewe.
Maana utaviwa umekutana na mtoto wa Kitanga kumbe Msukuma.
Wewe, mapenzi hapo usukumani, alafu siri watu hawaijui sijui. Nakwambia ukweli. Tanga ndo kuna kiki, mapenzi yako kwa Wasukuma. Kumbe ulikuwa hujui, ndio siri nimekupa.
Kweli.
Wasukuma wanapenda, wanajali, wana nidhamu, wanalinda, wana wivu.
Ng'ombe ngapi?
Hapa naona zizi linaisha. Naona zizi linaisha. Mpaka sasa hivi nimemwambia mzee, mzee ananiambia subiri wazaliane.
Na babaraji. Bwana muenjoy bwana.
Shukrani.
Asante.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.